Nawe unaweza ukatangaza nasi kujua huduma zako unazozitoa au bidhaa unazouza ili uweze kuwafikia idadi kubwa ya Watanzania ambako TBC kupitia vyombo vyake hasa hii runinga TBC1, lakini pia TBC Taifa, TBC International, TBC FM ambazo ni radio zina matangazo na zinafika masafa ya mbali kabisa katika viunga hivi vya Tanzania. Naam, hii ni Jambo Tanzania na sasa ni meza ya mahojiano. Mtazamaji, utakumbuka kwamba Tanzania imejidhatiti katika kipindi cha hivi karibuni kupambana na matumizi, uuzaji na biashara haramu ya dawa za kulevya. Lakini pia utakumbuka katika kipindi cha miaka michache iliyopita ilizuia matumizi ya tumbaku aina ya kuberi. Lakini je, kwa sasa vijana idadi kubwa ambao walikuwa wakitumia sana bidhaa ya kuberi na dawa hizi za kulevya wako wapi na wanatumia nini? Baadhi ya bidhaa ambayo wanaitumia ni ugoro na mazao yake mengine ya tumbaku. Yana madhara gani kiafya? Hapa studio nimemwalika mmoja wa wataalam waliobobea katika afya ya binadamu. Huyu ni Dr. Ali Mzige. Ukiakisi miaka mingi ya utumishi wake, alikuwa ni mganga mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, na pia alikuwa katika nafasi ya ukurugenzi. Dr., karibu sana.
Asante, nashukuru.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tunapotazama sasa hivi matumizi ya tumbaku kiafya hasa yana madhara gani? Lakini tuanze kwanza kujua mazao yatokanayo na tumbaku ili mtu ajue anapotumia anatumia tumbaku.
Sawa, asante.
Karibu.
Madhara ambayo yapo katika swala la tumbaku ni kama haya yafuatayo. Kwanza, sigara. Sigara zile ambazo zinauzwa madukani ni zao la tumbaku. Alafu kama ulivyozungumza, kuberi. Kuberi vile vile imechanganywa, kuna tumbaku ndani yake. Haikuishia hivyo tu, kuna swala vile vile la watu kuvuta sigaa, zile sigara kubwa kubwa zile. Na kuna swala la watu vile vile kutumia tumbaku kwa kuitafuna, ambayo anasema chewable tobacco. Haikuishia hapo, kama ulivyozungumza ugoro, ndio ugoro tunasema wanaubuya ugoro kwa sababu wengine wanaunusa ili wapige chafya wapate stimu ya huo ugoro, lakini wengine wanautafuna na kuweka katika ulimi wao wakiwa na imani kwamba hii si tumbaku, lakini ukweli ni kwamba ugoro pia ni tumbaku. Haikuishia hivyo tu. Sasa vile vile kuna swala la shisha ambayo hiyo inachemshwa, watu wanavuta, lakini katika kuvuta shisha inasemekana kwamba sio shisha tu kwamba ni tumbaku, kuna vingine vinavyowekwa humo ndani. Kwa hiyo swala hilo ambalo umelizungumzia kweli lipo, na huo ugoro unaozungumza kwa kweli una madhara, tena madhara yake yanaweza kuwa makubwa zaidi kuliko sigara, kwa sababu kumbuka, ugoro hauna kiwango, unapondwa tu mtu lakini vile vile inawezekana wakachanganya vitu vingine kama magadi. Wengine wanaweza kuchanganya kitu kama chokaa, kwa mfano hiyo kuberi unayozungumza vile vile ina kitu kama chokaa humo ndani. Sasa huwezi kujua ugoro unatengenezwa vipi, lakini vile vile wengine wanaweza wakachanganya kitu kama mbolea, kwa hiyo huwezi kujua. Sasa hili ni swala ambalo nasema kwamba watu wasifikiri kwamba katika kutoka maswala ya tumbaku wanafikiri kwamba tumbaku ni sigara tu, lakini hata huo ugoro pia ni tumbaku.
Na ile tambuzi ile ni tumbaku pia.
Na tambuu vile vile wanaongeza tumbaku, wanaongeza sigara mle ndani, vipande pande vya sigara na nini, yote vile vile ni tumbaku imo mle ndani. Kwa hiyo haya ndio masuala ambayo kwa kweli yapo, na ukitazama wengi wanaoathirika ni vijana.
Na hii hasa jambo ambalo linastajabisha kwa miaka mingi iliyopita utamaduni wa matumizi ya tumbaku za kutafuna, tumbaku hizi za ugoro ilikuwa ni za wazee. Ilikuwa gharabu kumwona kijana akiwa na ugoro, lakini imebadilika sasa hivi idadi kubwa ya watumiaji ni vijana na hasa maeneo ya mijini. Kulikoni hasa pengine kwa uzoefu na ufuatiliaji wako wa harakati hizi za mapambano dhidi ya tumbaku?
Ufuatilie. Hii inaonyesha kwamba swala la utandawazi, globalization, ambayo sasa utaona kwamba katika shule nyingi ambazo zipo hapa Dar es Salaam kuna ndugu zetu hawa wa jamii ya Kimasai. Hawa pia ni wauzaji wazuri sana wa hizo tumbaku. Sasa kumbuke kwamba tumbaku kama inauzwa karibu na shule, Ya primary au shule ya sekondari, wanafunzi watataka vile vile kujaribu, kwa sababu inapimwa kwa vijiko, unawekewa kwenye karatasi, unaweza kubwia na kuweza kujua nini cha kufanya. Lakini ukweli ndio huo kwamba, na pia sasa wengine nasikia baada ya haya masuala ya watu kuondoka katika madawa ya kulevya hawayapati, wameanza sasa pia kutafuta ugoro ili waweze kukidhi haja zao katika, maana huu ni uraibu, addiction. Kwa unapokuwa addicted, una uraibu kwamba wewe lazima upate kile kitu chikuweke katika hali iliyokuwa nzuri. Sasa katika masuala kama hayo, kwa kuwa tunazungumzia masuala ya tumbaku, sio hivyo tu, kuna wengine sasa wanakwenda katika swala la kuvuta petroli, ule moshi wa petroli au petroli wanaivuta ile, au wanachukua glue, gundi ile wanaivuta, ili mradi kukidhi mahitaji. Sasa tunaona kwamba wengi wanaofanya vitendo kama hivyo ni vijana, wanajaribu kutafuta njia mbadala ya kukidhi mahitaji, lakini ukweli ni kwamba hili swala lipo na linaongezeka kutokana na watu, unajua wanasema msukumo rika. Msukumo rika ni kwamba peer pressure. Anaonekana mtu labda asiyevuta sigara au asiyetumia huo ugoro, anaambiwa huyu ni mtoto wa mama. Ni mtoto wa mama ni kwamba anafuata masharti labda ya mama yake asifanye, lakini ukweli ni kwamba ni kitu ambacho inapaswa hawa vijana na sisi wazazi na walezi tuweze kueleza nini madhara ya kutumia huo ugoro. Lakini hauishii tu hapo. Sheria, taratibu zinasemaje kuhusu masuala haya, ambacho kitu nasema hiyo itakuwa si mada yangu, lakini watu wa Wizara ya Afya watajua zaidi kitu gani kinaweza kufanyika, kwa sababu matumizi ya vitu kama hivyo yanakuja katika swala la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, non-communicable diseases, ambayo ni vema yakazuiwa kuliko kungoja yakatibiwa.
Na ukitazama tatizo hili kwa dunia au Afrika na Tanzania kwa sasa, hali hasa ikoje ya matumizi ya tumbaku haya na athari kwa maana ya watu wanaoathirika?
Inakadiriwa kwamba kila baada ya sekunde 8 anakufa mtu mmoja kwa ajili ya matatizo au kwa ajili ya utumiaji wa tumbaku. Hakuishia hapo. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna watu karibuni milioni 10 wanaofariki kila mwaka katika miaka tuliyokuwa nayo. Sasa kama hapata kuwa na udhibiti, hapata kuwa na uelewa wa watu kupunguza matumizi ya hiyo tumbaku, ifikapo mwaka 2025 watakaokufa watakuwa ni milioni 20. Sasa usishangae kuona kwamba milioni 20 hizo, takwimu zinaonyesha 70% ya hao watakaokufa wapo katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Sasa zile nchi zinazoendelea zinakuwa na magonjwa mengi zaidi kwa 70%. Sasa hii tujue kwamba kwa kweli tunapoteza nguvu kazi, tunapoteza vijana ambao wangeweza kuishi kwa muda mrefu. Na takwimu zinaonyesha kwamba utakapoanza kuvuta sigara ukiwa kijana au tumbaku ukiwa kijana, basi wewe katika uvutaji wako utakuwa unapunguza sekunde 7 za uhai wako. Kwa uwezekano upo ukafa miaka 20 au 25 kabla hujafikia ule umri ambao labda ungekuwa ndio umri wako. Sasa hizi takwimu zinaonyesha kwamba kwa kweli nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania tunakuwa na matatizo mengi. Si hivyo tu, hata saratani. Saratani zinakuwa nyingi katika nchi zilizoendelea kutokana na udhibiti, matumizi na uelewa wa vitu kama hivyo, kwa sababu kama unataka kuwa na afya endelevu ni vema ukaacha vile viashiria hatarishi, risk factors. Mojawapo ni matumizi ya tumbaku. Kwa hiyo uvutaji wa sigara unaweza kukupa magonjwa yafuatayo: shinikizo la damu, kisukari, unaweza kupata matatizo vile vile ya kupumua. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo kwa kweli nasema kwamba uvutaji wa sigara una athari nyingi sana katika jamii tuliyokuwa nayo sasa kuliko siku za nyuma, kutokana na upatikanaji na watu kwamba kununua sigara hukatazwi, lakini shida ndio hiyo kwamba je, sheria inasemaje? Tulipokuwa shuleni sisi mwalimu atakupa adhabu kwa kuvuta sigara, lakini sasa vijana wengi wanavuta sigara wanajificha, lakini hali ndio hiyo. Haikuishia kwa vijana wa kiume tu, hata wasichana nao wamo katika swala la kuvuta sigara.
Na pengine kitakwimu pia baina ya wanawake na wanaume duniani, idadi gani hasa ambao Wanatumia zaidi tumbaku?
Swali lako ni zuri sana. Wanaume wanatumia tumbaku zaidi kuliko wanawake kwa sababu 85% ya saratani zote duniani ambazo zinawapata wanaume zinatokana na matumizi ya tumbaku kwa njia moja au nyingine. Pamoja na hayo, hata wanawake wanaweza kuathirika, lakini idadi yao ni ndogo, na kama wanaathirika wataathirika katika masuala ya saratani za aina mbalimbali, kwa sababu hili swala la tumbaku ambalo tunalizungumzia lina mambo mengi sana. Tumbaku peke yake ina magonjwa yasiyopungua 40. Tumbaku peke yake au moshi wa sigara una kemikali 4,000. Katika kemikali 4,000, 60 zina uwezo wa kukupa wewe saratani za aina mbali mbali, ikianzia kwenye mdomo, ikianzia kwenye mapafu, kwenye ili mradi kwa kweli tunasema kwamba kama kuna kitu cha kumfanya mtu awe azeeke mapema ni utumiaji wa tumbaku, unaathiri sana. Na vile vile takwimu zinaonyesha walioko vijijini wanavuta zaidi kuliko walioko mjini.
Labda tukome kwa muda kidogo, tusite kwa muda.
Asante.
Tutakaporejea tutaangalia huo uzee unahusisha taswira ya mtu kuonekana kwamba ukivuta sigara utatengeneza makunyanzi mapema sana, lakini pia tuone kwamba uzee huu ni nguvu hata za kibiolojia, kwa maana kwamba kuna uhusiano na madai yanayoeleza kwamba uvutaji wa sigara au matumizi makubwa ya tumbaku yanachangia kupunguza nguvu za kiume. Tutatazama baadaye, lakini kwa sasa kama ulivyosikia hapa takwimu zilizotolewa na mmoja wa wanaharakati niseme, pamoja na kwamba ni mtaalamu wa utibabu wa afya ya binadamu, lakini amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba taifa linakuwa salama dhidi ya matumizi ya tumbaku. Sekunde 8 mtu mmoja anaondoka duniani kutokana na madhira yaliyotokana na utumiaji wa tumbaku. Asha Haji, mara mwisho umevuta vuta tumbaku lini? Sio ile tumbaku kubwa, kwa sababu kuna lugha ile ikitajwa tumbaku kubwa inatajwa ni zile dawa za kulevya.